Kariakoo. Nimepita hapa Big Bon kwa ajili ya kuwaonyesha bidhaa ambazo tutazitoa katika msimu huu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe. Sitaki kuongea mambo mengi wala sijaje kufanya mambo mengi kwa sababu kilichonileta ni kimoja tu, ni kuwaonyesha bidhaa ambazo Big Bon wameamua kutuunga mkono katika kampeni yetu ya msimu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe, na ni bidhaa ambayo inawahusu sana kwenye mapishi. Mama lishe wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mapishi wakati mwingine yanakuwa magumu kutokana na kupikia mkaa, ama wengine wanapikia mpaka kuni, na hii inatokana na mitaji midogo walionayo katika biashara zao. Sasa Big Bon wakaona hapana, sisi tunaweza tukawapa majiko chap chap ambayo yatawasaidia kuwarahisishia mapishi hawa mama lishe. Jina langu ni Kinara Mariam Kitosi, lakini nipo na operation manager Ahmed Guya kutoka hapa Big Bon, na yeye atatuelezea hizi bidhaa ambazo wamezitoa katika msimu huu wa pili wa kumwongezea thamani mama lishe. Na sikuzielezea kwa sababu matumizi yake ni rahisi, ila atatuambia kwa kifupi kwa nini katuunga mkono katika kampeni yetu hii ya kumwongezea thamani mama lishe katika msimu huu wa pili. Ahmed, habari?
Salama, vipi hali?
Safi, tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye kampeni yetu ya kumwongezea thamani mama lishe.
Hamna shida, tuko pamoja na mimi nashukuru sana kutushirikisha na sisi kama wadau au kama ni ndugu yenu pia, na tushawahi kufanya kazi pia na East Africa kabla ya hii katika kampeni nyingine, na inshallah tuna hope tu katika hata kama kitu kidogo ambayo tunaitoa inaweza ikawasaidia hawa kina mama.
Yes. Ni kweli kabisa.
Karibuni.
Na kwa kutambua hilo mkaamua kutupa majiko haya ambayo yatawarahisishia mama lishe katika swala la mapishi.
Ni sahihi. Haya majiko sisi kwa jina au labda tunasema kwa slang language au kwa language ya kimtani tunaita chapuchapu.
Ndio. Yeah.
Inaitwa chapuchapu kwa sababu gani? Kama inavyoonekana sasa hivi hapo, hizi jiko unaweza ukaipikia direct without connection ya pipe au anything, kwa sababu ina kila kitu ambayo inastahili mtu anaipata kwa ajili ya kupika. Ni kwa mfano ishaungwa ile kitu hii hapa inaitwa bana, hii ambayo inatoa moto na ina regulate moto ukubwa wake na udogo wake. Hii kitu inaitwa trivet. Hii trivet ambayo ndo hii unaweza ukasema ndo base ambayo inakaa sufuria au sahani au whatever it is, na hii ndo jiko yenyewe ya gesi na gesi ndani ya 6 kg hii hapa. Kwa hiyo hii hapa tunaita sisi chap chap kwa sababu mtu hii anaweza akaondoka nayo hata kwenye gari, kaenda picnic na family, kaenda labda kwenye shughuli zake binafsi, kaenda huko porini, labda anachimba, anatafuta almasi, dhahabu au chochote, anataka amechoka, anataka kupika chakula ale, apumzike kidogo.
Yes.
Kwa hiyo hii jiko inamfaa sana, kwa sababu hii jiko haihitaji kitu chochote zaidi ya ambayo mnaiona sasa hivi. Inafanya kazi moja kwa moja, just kuwasha tu, kutumia, ukimaliza unaizima, basi unatumia tena mpaka gesi labda ishe, ndo unabadilisha mtungi.
Oh.
Lakini all this unaweza ukaitoa katika mtungi hii ukaiweka kwenye mtungi mwingine, kwa sababu hii ni movable. Hii manake inatoka kabisa na hii pia inatoka, sio kama manake iko attached haitoki kabisa hapa. Ndio maana sisi tunaita chapchap, ambayo kwa hapa sisi mjini na kwa sehemu nyingi labda nje ya mji watu wanapenda kutumia aina hizi za jiko kwa sababu ina save time, ina save hela na pia ina save mambo mengi ya kuunganisha, sijui jiko, sijui pipe, sijui nini.
Yeah. Yeah.
Haina haja yote hiyo, unaweza ukaitumia moja kwa moja.
Hii inamaanisha kwamba mama lishe hata ukipata dili la kwenda kupika sehemu fulani, mfano wewe unafanya biashara yako Temeke, umepata dili la kwenda kupika Mwananyamala, wewe unabeba jiko lako chap chap mpaka eneo la tukio.
Moja kwa moja, beba jiko lako, sufuria, kila kitu, wewe unapika tu moja kwa moja.
Kila kitu.
Haina haja ya sijui inategemea labda nahitaji kiungio, sijui nahitaji connection fulani, nahitaji sijui pipe niibebe, au nahitaji niweke ile jiko ya plate mbili au hapana, haina haja. Unaweza ukaitumia hii moja kwa moja na ukaendelea na biashara yako na kazi yako.
Endelea kumpendekeza mama lishe wako wa thamani ili tumuongezee thamani, ambaye anapatikana hapa Dar es Salaam, awe na kitambulisho cha mjasiriamali, awe katika eneo rasmi ambalo linatambulika. Tunahitaji mpishi hodari, awe na lugha pamoja na huduma nzuri kwa wateja. Mambo ndo haya. Kwa hiyo muongezee thamani kwa kumpendekeza. Namba ni 0739020278. Hashtag yetu ni mama lishe wa thamani. Asante sana Ahmed.
Asante sana, karibu.
Haya.